Refresh.
Tumepata nafasi ya kipekee leo kuzungumza na Brian Simba. Huyu alikuwa ni msanii ambaye tulimfahamu kupitia Mdee Music and alitambulishwa na Vanessa Mdee akiwa chini ya Mdee Music, lakini sasa hivi tunaona ametoka kwenye record label hiyo, na sababu ambazo sisi tumezipata Brian ni kwamba mkataba wako ilibidi uishe kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao ulikuwa nao. Sasa I don't know, haya maneno yana ukweli au ndo stori za walimwengu?
Kama umesikiliza sababu zake za kutaka kutoka kwenye game, inaonekana ni za muda mrefu sana. Actually mimi na Sister V tupo vizuri sana sana sana. Although mkataba uliisha na wote tukakubaliana kutokuongeza, lakini mahusiano bado ni mazuri, bado nikiwa na maswali yote, nikiwa na ushauri, yani bado ni sister. Na nimejifunza mambo mengi sana kwake. Nimejifunza jinsi ya kupangilia mziki, nimejifunza jinsi ya kuperform, nime network zaidi kupitia yeye. Kwa amenifikisha sehemu fulani na siwezi kuwa ungrateful kwa njia yoyote. Yeah.
Mkataba umeisha vipi na umekataa vipi ku renew mkataba wakati tunafahamu pengine matazamio ya watu wengi kukuona unafanikiwa zaidi au kufahamika zaidi au kuliteka soko la Tanzania, lakini kimsingi tunaona bado na tunaona kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa Vanessa kwenye kazi zako za mziki?
Yeah. Mipango tu mzee. Mipango, unajua hamna njia moja ya kupanda mti. Kuna staili nyingi sana. Kwa hiyo ni mipango, na bahati nzuri tulizungumzia sana hilo swala kabla, na wote tukaona maamuzi sahihi ni kupeana time kidogo. Lakini yote ni katika mipango. Kwa mfano sasa hivi nipo na management nzuri sana inaitwa Ane African Network Entertainment, na wanashughulikia mambo mengi sana, na kama unaona mziki unasogea kwa spidi ya kasi. Yeah. Kwa mimi naona kwamba ilikuwa ni maamuzi mazuri kwa wote, wote tumetafuta, tumekaa sehemu maishani ambapo wote tupo at peace. Ndio. To serve God, he gon' use me as a lesson. I'm not denying it, I see there's an attraction, temptation. It doesn't hurt if I flirt for a little. Never stay in touch, meet in coincidence and accidentally.
Lakini pia ukiachana na hivyo, juzi kati hapa tulikuwa tuna mada ambayo tulikuwa tuna discuss kuhusiana na wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa kimuziki kuanzisha record label, kushika wasanii, kwa sign kwenye record label, lakini wanashindwa kuwasaidia wale wasanii wafike mbali kimuziki au wawe wakubwa kama wao. Na imeonekana asilimia kubwa ya wasanii hao wanashindwa kufanikisha jambo hilo. Wewe ni miongoni mwa msanii ambao ulikuwa chini ya msanii mkubwa Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla, but yet unaonekana kama bado. Brian, what do you have to say?
Cha kwanza unajua mkiingia kwenye label lazima wote muwe mna target moja. Na inaweza ikawa sio target ya mashabiki, lakini iwe ni target ambayo inafikika kwa muda wenu. Mimi siwezi sana kuongelea label nyingine za wasanii wengine, lakini experience yangu chini ya V ni kwamba alikuza sanaa ndani yangu. Ushansoma. Kwa sababu umaarufu tunaona kila siku, siku mbili siku tatu mtu kasha, lakini ku maintain ni kitu tofauti kabisa, na hicho ni kitu ambacho nimejifunza sana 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 chini yake. Kwa hiyo ni ujanja tu wa jinsi ya kumanuva na jinsi ya kumove, au sio?
Refresh.